Nitalihubiri na nitalisema kila sehemu. Mwenyekiti usishiriki kwenye kupanga safu ya diwani, wala mwenyekiti wa serikali za mtaa, wala mbunge, na katibu usishiriki kwenye kupanga safu za diwani, mwenyekiti wa serikali za mtaa ama mbunge, na mwenezi usishiriki. Nimelizungumza hilo kwa sababu sasa hivi sisi kama chama ngazi ya mkoa, jukumu letu kubwa tulilopewa kwa mujibu wa katiba ni kutengeneza uongozi wa mkoa. Hatuwezi kutengeneza uongozi wa mkoa, uongozi ambao hauna msingi, uongozi ambao hauko kwenye utaratibu, uongozi ambao umejaa sifa za rushwa. CCM oyee! Tutalisimamia hili kuhakikisha mkoa huu unakuwa na viongozi wenye maadili, wenye watiifu, wenye kunyenyekeza na kuwatumikia wananchi, na sio viongozi sultani wala sio viongozi wafalme ama mabwana. Ninalisema hili, tumejifunza kwenye uchaguzi wa Magomeni. Uchaguzi wa Magomeni, ndugu zangu, ni darasa tosha kwa kata zote za mkoa wa Dar es Salaam kujifunza kupitia uchaguzi wa Magomeni, uchaguzi ambao ulijaa rushwa iliyokithiri, na mlisikia kwamba kura za maoni tulizifuta tukarudia tena upya, lakini kamati ya siasa na halmashauri kuu ya mkoa ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam ilisimama kwenye haki na tukafanya maamuzi magumu, na maamuzi haya ni mfano kwa kata zingine zote. Uchaguzi wa Magomeni uligawa chama, mwenyekiti alikuwa na mgombea wake, mwenezi alikuwa na mgombea wake, katibu wa chama alikuwa na mgombea wake, na ikapelekea wakati wa mchakato wa pili wa marudio ya kura za maoni kumsimamisha katibu wa kata asishiriki kabisa kwenye mchakato kwa sababu ya mazingira yaliyokuwepo pale, ni kwamba ulikuwa kuna mpasuko. Ndugu zangu, tukiruhusu mpasuko ndani ya chama, hawa viongozi wetu wakuu wakawa na wagombea wao, ni shida. CCM oyee! Wangapi wananielewa hili ninalozungumza? Nimelizungumza hivyo, nisingependa yale ya Magomeni yatokee tena kwenye kata ya Kimara. Nisingependa. Na hili nalizungumza kwa viongozi wa kata, na hili nalizungumza kwa viongozi wa matawi ambao nao wana ajenda ya wenyeviti wa serikali za mitaa. CCM oyee! Ndugu zangu viongozi wa ngazi ya matawi, ajenda hiyo, swala la upatikanaji wa viongozi, waachieni wanachama wafanye maamuzi. Msitoe ninyi maelekezo wakati nyinyi ndio mko kwenye meza ya kuwaongoza wale, mkawaongoza kwenye njia ambazo si sahihi. Nasema hivi, waacheni wana CCM wafanye maamuzi ya kumchagua mtu ambaye wanamtaka, lakini mtu huyo asiwe na chembe ya rushwa hata kidogo. Nisije nikasema hivi mkasema mwenezi ameruhusu tufanye maamuzi, lakini kwa utaratibu wenu wa kulambishwa mzigo. Katika hilo tutawaonyosha na kunyosha. Tumefanya mfano Magomeni, tumemchukua mgombea wa nne, na tulipofika kwenye kamati ya siasa tulitumia nguvu zetu zote kujadili mtu aliyepata kura moja na mtu aliyepata kura 8. Waliopata kura 40, si 20 na ngapi, 30 na ngapi, hatukuwajadili kwa sababu mazingira yalikuwa mazingira ya rushwa yenye ushahidi. Tunawajadili vipi watu ambao wametumia fedha kwenye kura za maoni? Ninalizungumza hili Kimara shida, na hapa lazima tuseme ukweli ili ukweli huu uweze kuwa tiba na tukisaidie Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nalizungumza hili, sisi kama kamati ya siasa mkoa na halmashauri ya mkoa hatutampitisha mgombea yoyote atakayetumia rushwa kupata nafasi za uongozi.